Muungano wa wanajeshi wastaafu nchini MUWAWATA kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umeanzisha utaratibu utakaowezesha wanachama wa muungano huo kupata mafao matatu muhimu kutoka mfuko huo ili kukabiliana na changamoto zinazowapata wastaafu hao katika maisha yao ya kila siku. Akizungumza na wanajeshi wastaafu wa mkoa wa Rukwa na Katavi, mwenyekiti wa taifa wa MUWAWATA Staff Sergeant mstaafu Aseidi Mayungi amesema mafao hayo yanajumuisha kupata msaada wa huduma ya matibabu, shughuli za mazishi na mikopo yenye riba nafuu. Taarifa kamili na mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka Rukwa.
Mayugi amewaeleza wanajeshi wastaafu hao wakati wa semina ya siku moja ya kutathmini na kujaza fomu za utekelezaji wa maafikiano kati ya MUWAWATA na NSSF kuwa utaratibu huo umelenga kuboresha maisha ya wanajeshi wanapostaafu ili kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha yao.
Sisi wanajeshi wastaafu NSSF hawatuchukui kama wafanyakazi ambao tunataka kupata fao la pension. Hapana, sisi tutapata fao la mkupuo kulingana na miaka uliyochangia. Fao la pili litakuwa ni msaada wa mazishi. Fao la tatu litakuwa ni mikopo.
Akitoa ufafanuzi wa jinsi gani NSSF itakavyotekeleza makubaliano hayo katika mikoa ya Rukwa na Katavi, meneja wa mfuko huo William Lutambi amesema sera ya mfuko huo ni kuisaidia jamii katika harakati zake za kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizopo ili kuboresha maisha yake.
Sasa mimi naweza nikawa miongoni mtu mwa watu ambao pia wamepata maagizo kutoka juu kwamba kuna jambo hili limekubalika na kwa hivyo litekelezwe. Sasa tuko tu kwenye utekelezaji wa swala lenyewe.
Uchaguzi sasa tunaomba baada ya uchaguzi kwisha, tuwe na amani, tuwe na upendo, mshikamano. Hatuwezi tena kuwa kwenye malumbano ya vyama. Kwa kuwa ilishakwisha, basi tukae pamoja. Hatuwezi kwa maana nyingine tukaanza tena tukaishi kwa ajili ya kampeni ama ushabiki wa vyama. Aliyeshinda ameshinda, demokrasia imetumika. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimempongeza kwa njia moja nyingine Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kimsingi kila mwaka huwa tunaadhimisha, na mwaka huu kwa kuwa tumempata rais ambaye ni mchapakazi, tunaomba sana sana atusaidie katika mchezo wa bao au mchezo yoyote ya jadi kwa ujumla, na kama kauli yake inavyosema, hapa hapa kazi tu, basi tunaomba Tanzania wote kwa ujumla tuweze kushirikiana katika kujenga nchi yetu, kwa sababu uchaguzi umeisha. Kinachotakiwa hasa sasa hivi kwa kweli ni kudumisha amani na upendo.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa